Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Okutu Otieno hii leo katika Mahakama Kuu ya Mombasa wamepewa dhamana na Jaji Mkuu Njoki Mwangi kutokana na kesi inayowakabili ya mauaji ya Ngumbao Jola. Wawili hao kupitia wakili wao wameweza kupewa dhamana ya milioni 4 na milioni 1 mtawalia. Hii ni baada ya mahakama kutopata sababu za kukosa kuwapa dhamana wawili hao kwa mujibu wa sheria, kisa cha karibuni kikiwa cha gavana wa Migori Okoth Obado ambaye amekabiliwa na kesi sawia na hiyo. Aidha, mahakama imeamuru kuwasilishwa kwa stakabadhi zao tarehe 26 mwezi huu ili kuwazuia washukiwa hao wawili kusafiri au kutofika mahakamani endapo watahitajika. Kesi yao itatajwa tena mwezi ujao tarehe 3 mwaka wa 2020.
Pending trial. The terms for their release is as follows. 1, the first accused may be released. First accused person may be released on execution of a bond in the sum of shillings 1 million with a surety of a similar amount, or cash bail in the sum of shillings 1,500,000 and one surety of a similar amount. 2, the second accused person may be released on execution of a bond in the sum of shillings 3 million and a surety of a similar amount, or upon depositing cash bail in the sum of shillings 4 million with a surety of a similar amount in court. 3, the two accused persons shall deposit their Kenyan passports and any other passports they may hold in court. They will be at liberty to apply for temporary release of the said passports should need arise for them to travel out of the country. Such a request or request shall be accompanied by supporting documents to establish the purpose of their exit from Kenya, and their return date to the country must be disclosed. 4, the accused persons are warned not to interfere, intimidate, or threaten witnesses during the hearing of the murder case against them. And 5, the accused persons will be expected to attend court when required for mentions and hearings of the case they have been charged with, unless otherwise excused by the trial court. Those are the orders of the court.
Leo katika Mahakama Kuu ya Mombasa, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mlinzi wake Geoffrey Okutu Otieno wameweza kupata dhamana ya milioni 3 na milioni 1 ikitawalia, huku Njoki Mwangi akiwa mwenye kuamua kesi hiyo. Nikiripotia Al Shifaa TV, niite Esther Nzuma.